Nikiwa katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani Ubungo, na kama tunavyofahamu wa abiria huo wanapata changamoto nyingi ikiwemo kero za makalani almaarufu kama wapiga debe. Twende tukawasikilize abiria pamoja na makarani kutokana na kero hizo.
Changamoto moja kubwa ni kulazimishwa. Unakutana na makonda, sio wapiga debe hao, kwamba wanakuforce wewe kupanda gari wanalotaka wao, tena kwa bei wanazotaka wao. Na nimetoka yuko aliyenipokea barabarani, nimekuja naye hapa. Tulikuwa tunagombana barabarani kitu hicho hicho, kwamba ananilazimishia gari nipande kwa bei anayotaka yeye. Sasa hiyo ndio changamoto iliyopo. Ila kwa sababu tunajielewa, wangeweka utaratibu wa kueleweka kwamba kuwe kuna maeneo ambayo mtu ukienda, yani wapewe kama jezi maalum kwamba hawa wanatambulika ni mawakala wa kitu fulani, kwa sababu mtu unakutana naye huwezi jua kama ni mwizi, ni mtu wa kawaida, unakutana naye anakuforce twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo kidogo inaweza ikaondoa utaratibu dhalimu wa kuleta mambo fulani fulani ambayo hayaeleweki hapo.
Swala hili kwa kweli ni kero, kwa sababu kwanza kitendo cha kumforce mtu ambaye ametoka nyumbani kapanga safari yake kwamba mimi nasafiri na mkoa fulani na basi fulani, anakuja hapa Ubungo, unaanza unamsumbua, unamgubuzi na nini, huo unakuwa sio utaratibu mzuri. Kwanza unamvunjia nani utaratibu wake, kwa sababu kama mtu kapanga safari kutoka nyumbani anataka safiri na basi fulani, basi inabidi aje hapa, anaingia ofisini, anakata tiketi, anaenda kwenye mabasi. Lakini kuna abiria wengine wanakuta asubuhi wanapokuja hawakati tiketi kwenye mabasi ambayo husika, wanaingia hapa, mimi nasafiri naenda sehemu fulani na nini. Lakini kama abiria anafuata utaratibu mzuri, anaenda ofisini, anakata tiketi kampuni fulani, hawezi kupata usumbufu wote. Hapana, kuna mawakala. Kwanza tajiri mwenyewe mwenye basi ndio wa chama cha wamiliki wa mabasi Mola. Hao chama cha wamiliki wa mabasi, mtu ananunua basi lake, anakuja hapa, anakuita wewe wakala, bwana, mimi nataka basi langu inaisha safari ya kwenda mkoa fulani fulani. Wanakubaliana kati ya tajiri na ule wakala, hawana mkataba wote, wanafanyisha kazi ambao zile kama za kiujanja ujanja, umeona? Hawafanyi nchi kama utaratibu wa wenzetu kama wa Kenya, kwa sababu Kenya huwezi kufanya kazi kwa mtu ukabidhi basi yake bila kuingia mkataba wa ajira. Lakini wengi hapa hawa Tabora wanafanyisha watu kazi bila kuajiri, wanafanyisha watu kiujanja ujanja tu. Mtu anamkabidhi basi, yeye anatafuta watu wake na mambo yanaendelea. Lakini kama Tabora angesema bwana, mimi nakukabidhi wewe gari langu na kuajiri, na ajiri hata watu wangu 10 au 15 ngapi, utaratibu ulikuwa mzuri. Lakini sasa ndio hivyo, mwenye basi anaenda janja na yule mteja anaambia bwana atafute watu ambao utafuta abiria gari yake ijae. Kwa hiyo unakuwa kama mkanganyiko fulani. Lakini uko unaenda kama utaratibu kama nchi kama Kenya, nchi fulani, mambo haya yasingekuwa yanatokea tokea.
Naam, na hayo ndio maoni ya makalani pamoja na abiria kuhusiana na swala zima la changamoto wanazokutana nazo katika stendi hii. Lakini je, viongozi wanaotetea haki za abiria wao wana maoni gani kuhusiana na swala hili? Tuungane na Damian Mnyikwa, yeye amezungumza na viongozi hao.
Asante sana Nasma Mayunga. Mtazamaji, moja kwa moja mimi nakwenda kuzungumza na viongozi wa chama cha mawakala na makarani katika stendi ya mabasi, lakini pia mwanaharakati na mtetezi wa haki za abiria. Je, wao wana maoni gani kuhusiana na kero hizi ambazo abiria huwa wanakutana nazo pindi wanapokuja hapa Ubungo kwa ajili ya huduma ya usafiri?
Wapo ambao ni wasumbufu ambao si rasmi ndani ya stendi kutokana na mazingira ya stendi jinsi yalivyo. Maana stendi kwa ujumla, stendi ya Ubungo haina fensi wala haina gadi yoyote ya kuzuia kwamba yule mtu ambaye hastahili asiingie ndani. Akiwa na nauli yake ya shilingi 300 anaweza kupita mlango wowote, lakini wakati huo amemchukua abiria kumtoa nje. Kwa hiyo anaingia naye humu ndani, anaingia kwa maajenti. Maajenti kutokana na uhaba wa pesa, hasa kupata abiria, wanaamua wawape asante, kama ni 1000 wanawapa 1000. Lakini wapo watu ambao wako rasmi kwa ajili ya kukata tiketi ambao ni makala. Kila siku tunakamata tukishirikiana na jeshi la polisi, tunawakamata sana, tunawapeleka jiji, wanapigwa faini, wakienda wanarudi, kutokana kwa sababu chanzo kikubwa ni kwa sababu wakienda jiji wanawaachia, hakuna anayefungwa.
Sisi tunatetea haki za abiria. Abiria anapokuwa kwenye chombo cha usafiri Kuna haki zake 13 zimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Moja labda naweza nikazitaja angalau ili kumweka vizuri abiria. Kwa mfano, kuna haki ya kusafiri katika mazingira salama, kuna haki ya kulipa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka ambayo ni SUMATRA, kuna haki ya kupata usafiri mbadala gari linapoharibika, kuna haki ya kusafiri na mzigo bila malipo chini ya kilo 20, kuna haki ya kuletewa usafiri mbadala gari linapoharibika, lakini pia kuna haki ya kulipa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka. Tunachokifanya ni kwamba tunatoa elimu kwa abiria wapate kuzijua haki zao, kwa sababu ni vigumu kuweza kudai kitu usichokijua. Tunachokifanya kwamba tumekuwa tukitumia wadau, hususan nyinyi waandishi wa habari, vyombo vya habari, kwa maana ya kutupa, kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, najua kabisa kwamba chombo hiki cha habari kinatazamwa na mamilioni ya watu, kwa maana ile kutaja tu zile haki tayari mamilioni ya watu abiria wanazijua haki zao. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitumia sana vyombo vya habari, lakini pia tumekuwa tukitumia nafasi nyingine kwa maana ya kuingia kwenye mabasi moja kwa moja na kuzitaja zile haki 13 za abiria anapokuwa kwenye chombo cha usafiri, ili pindi zinapokiukwa aweze kuzidai, kwa sababu ni vigumu sana kuweza kudai kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia sana vyombo vya habari, lakini pia kuingia moja kwa moja kuzungumza na abiria na kuainisha zile haki 13 za abiria ili pindi zinapokiukwa aweze kuzidai.
Hayo ni maoni ya viongozi wanaotetea haki za abiria katika stendi ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Wameeleza mambo mengi ikiwemo haki 13 za abiria. Mtazamaji, ili kuhakikisha kwamba unasafiri kwa namna ambayo ni nzuri zaidi, unapaswa kuzingatia haya ambayo wameyaeleza. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.